Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka katika taifa lako la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio. Mojawapo ya sababu ambazo zimeweza kufanya vijana wa Gen Z hawajawahi maliza maandamano yao katika taifa la Kenya ni cheche za maneno ambazo zinatolewa na viongozi ambao wako karibu na Rais William Ruto. Unakuta kwamba the Gen Zs wanataka kitu fulani kiweza kufanywa, but wale wabunge pamoja na bloggers pamoja na advisors wake Rais Ruto wanawatusi Gen Zs, wanawaambia kwamba hakuna kitu ambacho mtafanya. So yale maneno ya viongozi ambao wako karibu na Rais Ruto wakiongea na Gen Z wakiongea, unakuta kwamba maandamano hayaishi katika taifa la Kenya, kitu ambacho kimeweza kusababisha nao the Gen Zs are demanding the ouster of President Ruto. Like now, as we speak, thousands of Gen Zs online are demanding the arrest of Dadaab MP Farah Maalim baada ya kuweza kutoa cheche za maneno ambazo ni za kuweza kuwakosesha vijana wa Gen Z amani. Mbunge wa Dadaab Bwana Farah Maalim, mwandani wake Rais Ruto, katika kanda ambayo inazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii, alisikika akizungumza kwa lugha ya nyumbani ya Somali akisema hivi: kama angekuwa president wa Kenya angewaua vijana wa Gen Z 5,000 kila siku kwa sababu ya maandamano ambayo vijana hawa wanaandaa hapa nchini. So ladies and gentlemen, let me ask you, kwani vijana hawa wa Gen Z wangekuwa mawazimu waingie kwenye barabara waanze kuandamana endapo hapakukuwa na sababu ambazo ziliweza kuwasukuma waweze kuandamana? Now, Dadaab MP is telling William Ruto, don't be lenient to these Gen Zs. Kill 5,000 every day. Sitaki niongee mengi, sikiliza hii kanda. Of course atakuwa anazungumza kwa lugha ya nyumbani ya Somali, but hapo chini imekuwa translated.
Tanna maalin markii buuqbuuqa dhacay, arrintan madaxweyne aan lahaa oo inqilaab baa la isku dayey, inqilaab cad baa la isku dayey. Caruurtii, tujaartii iyo maalqabeyntii iyo dadka xaaraanta lagu soo koriyey oo dhan oo hal qoys 80% yaa suuqa lagu soo daadiyey oo la yidhaahday baarlamaankan qabsada, State House qabsada, waa carari doonaa. Arrintan madaxweyne ahaan lahaa, Ilaahay igama dhigin. Marka ugu yartaa 5,000 oo qof baa maalinka dilla. Serious, serious. There's no two ways about it in statecraft.
Unajua, hii ni njia moja ya kumwambia Rais Ruto kwamba umeweza kukua mpole. Kitu ambacho unafaa kufanya, tumia nguvu. Wale vijana ambao wanaandamana wapige risasi, wafiatue. Is that the way to go? Si katika katiba yetu iko na uhuru wa kuandamana? And you can bear me a witness that the Gen Zs have been protesting peacefully, except hii siku moja hivi mbili ambayo serikali imeweza kuleta goons. This clip has been circulating online after the Gen Zs said that they are going to capture State House after they captured Parliament. You know, vijana wa Gen Z hawangekuwa mawazimu waweze kuingia kwa barabara waanze kuandamana. Walikuwa na sababu legit. Uliweza kuona mara ya kwanza waliwaonya wabunge, tafadhali fanya hivi, Msipitishe mswada wa bajeti, mkipitisha tutakuja bungeni. Wakasema kwamba hamna kitu ambacho mtafanya. Vijana hao wakaenda up to an extent, wakatafuta namba zote za wabunge, wakawaambia hivi, tunataka hivi, msipitishe mswada, try to rectify some of the things ambazo zinawaumiza wananchi. Wakapitisha kwa kiburi, and the Gen Zs visited the parliament the way they had promised. Now, the Gen Zs sent a warning to President Ruto. Don't you ever try to sign that bill. Tutakuja State House na utatoka pale. Now, Farah Maalim anasema hivi, vijana wa Gen Z wanafaa kuuawa. Kila siku vijana 500 waweze kuuawa kwa kuweza kuandamana. Hii leo tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2024, Farah Maalim kabla hajaweza kupigwa marufuku asionekane katika kituo cha KTN. In fact, KTN walimwambia kwamba usiwahi patikana katika studio zetu because you are advocating for Kenyans to be killed. Alipokuwa kwenye mazungumzo na KTN asubuhi ya leo, mwanahabari aliweza kumuuliza, mbona uliweza kusema eti kwamba Wakenya vijana wa Gen Z 5,000 waweze kuuawa kila siku? Na akakuja akasema kwamba that clip was doctored. That clip was edited. Tumefanya uchunguzi. Even Citizen TV wamefanya uchunguzi, wamefuatilia kanda, wamepata ni yeye alizungumza. Na sasa hivi anakataa.
Are, in my opinion, it's an improvement from the past.
Right, and of course also, I will love you at some point to clarify, because I can see you're making rounds in social media, some statements you made that are deemed to be a bit inflammatory, and people wondering, is this really coming from Farah Maalim's?
No. You know, people,
So it's been the transliterations there that have been given, and it seems we'll ask you about that at some point.
yeah. Yes.
So will you still stand?
It's all editing, you know what I mean, and cutting and pasting and taking a word from here, another one from here, and putting it together. There's a lot of nonsense there.
Really?
And yeah. It's Somalis basically who would do that, and for other reasons. I mean, because I also weighed in pretty much on the politics in Somalia.
So you're saying it's been edited, that it's not the true picture of what you say.
Yeah. It's not the true picture. It's not the true picture. The one thing I said is that, look, when you have a failed state,
But you said this was an attempted coup. You categorical, and if and
in a sense, when you say that you're taking over State House, you're occupying State House, and you're occupying Parliament, two constitutional institutions that are a bedrock of the stability of the country and the democracy that we practice, which is essentially what we do every 5 years to determine who are going to be the people who will run the system. And then you come and take it over. That is a coup. There's no question about that. You understand my point? Mm-hmm. And God forbid, I'm actually trying to sound serious alarms in saying that, look, this headless sort thing, but you more or less call that it's a popular movement, it's a revolution. We've seen it in many places. And you've seen it in Sudan, we've seen it in Syria, we've seen it in Iraq, we've seen it in Yemen, we've seen it in Somalia. You understand my point? Mm-hmm. And the results are always invariably devastating. Young people are the ones who are out in the streets in Sudan, calling for Thawra, Thawra. You know what Thawra is? A revolution, a revolution, a revolution.
Just imagine, those are the kind of leaders we are having who are advocating for Kenyans to be killed. You know, nimeambiwa kwamba the reason as to why Farah Maalim aliweza kuvote yes katika mswada wa bajeti, aliogopa serikali itaanza kumtafuta kwa sababu kuna fununu ambazo zinaendelezwa hapa nchini kwamba Farah Maalim, Aden Duale wao ndio sponsor wa Al-Shabaab. Now, ili asifuatwe, aliamua Kumuunga William Ruto mkono. Akapiga mswada wa bajeti kura, na sasa hivi anamwambia kwamba bwana, don't be too lenient, kill 5000 each per day. Na makosa ambayo vijana wa Gen Z waliweza kufanya, ladies and gentlemen, makosa ambayo Gen Z waliweza kufanya up to an extent mpaka Farah Maalim anasema kwamba tuweze kuuawa. Number one, tulikataa misuse of Kenyan taxpayers money. Tuliwaambia pana bwana, hii jinsi ambavyo tunatolewa pesa nyingi hapa nchini alafu asifanye kazi, mnatoa 200 million mnaabiri ndege kuelekea Marekani, hatutaendelea na hiyo form. Just reduce the misuse of taxpayers money. Hizo pesa zenye mnatumia kuchafua chafua, angalau weka hapa na pale, wekeza hapa na pale. Sasa kusema kwamba reduce the wastage of taxpayers money, Farah Maalim is advocating for us to be killed. Number two, tulisema kwamba corruption iweze kuisha. Corruption iweze kuisha. Kuna viongozi ambao wanaingia kwa serikali, mtu anapokea 700,000 per month, akitolewa loan, atolewa tax, huwa anabaki ni almost 100,000. But kwa mchango zenye anatoa ni almost 20 million. Hizo pesa anatoa wapi? Kama sio zile za NGCDF zenye ambazo zinafaa kulipa karo pamoja na mambo mengine. Kwa hivyo tunataka corruption iweze kuisha. Makosa yetu ambayo Farah Maalim anasema tuuawe ni kusema kwamba corruption iishe. Makosa mengine ambayo tulisema kwamba ni kwamba President Ruto to dissolve the parliament because hatuna wawakilishi pale. Wabunge walienda wakapitisha mswada wa bajeti bila kutusikiliza sisi. Kwa hivyo tulikuwa tunataka tuweze kurudi kwa uchaguzi. Hayo tu ndio makosa yetu. Unasikia Farah Maalim anasema kwamba tuweze kuuawa. Makosa mengine ambayo tuliweza kufanya ni kuweza kutaka job opportunities ziweze kuundwa, vijana wapewe kazi kuliko tuweze kuzurura zurura hapa nje, kuliko tuuawe na stress, tupewe kazi ya kufanya. Alete kazi kama ile ya ilikuwa inaitwa kazi mtaani, angalau tulikuwa tunapata 3000 per week, 4000 per week. Tulikuwa tunasema hivi, no church fundraising, because huwa unapata kwamba pesa nyingi zinaibwa kutoka kwa serikali zinapelekwa kwa kanisa. Sasa makosa yetu ni kusema hayo tu. Nasikia mwingine anasema tuweze kuuawa. Makosa mengine tulisema hivi, lower the MP's salary, lower the president's salary. Hayo ndio makosa ambayo unasikia Farah Maalim anasema tuweze kuuawa. Tulisema vile vile stop overtaxation, wacha kututoza ushuru mwingi. Wanasema kwamba hiyo kazi yenu yenye mnasema haina maana, nyinyi mnafaa kuuawa 5000 per day. Makosa mengine tulisema reduce the overborrowing rate, kuenda International Monetary Fund, kuenda World Bank. Sasa hayo ndio makosa ambayo yatafanya tuweze kuuawa. Tulisema hivi, reinstall the Linda Mama program, akina mama waweze kufaidika. Hii serikali haina programu yote kwa akina mama. Tukizungumza hayo tunaonekana kama adui wa taifa la Kenya, wanasema tuweze kuuawa. Tulisema kwamba taifa letu tunafaa kuzungumza kwa lugha ya taifa, Kiswahili na Kiingereza. Tukasema hivi, hii tabia ya viongozi kuweza kutogawanya kwa misingi ya kikabila hatutaki. Tunataka kuweza kumaliza ukabila. Now, this Somalia politician is saying that we have to be killed for only demanding those. Now, we are demanding the arrest of Dadaab MP Bwana Farah Maalim na aweze kupelekwa mahakamani. Because ladies and gentlemen, ni ishara kwamba Farah Maalim anasema hivi, wale wa Kenya 41 ambao waliweza kuuawa kipindi cha maandamano ni wadogo, ni wachache. So anamwambia President Ruto, can you advance your killings?
Advance killing Gen Zs. Anamwambia kwamba hiyo idadi ya 41 ni ndogo sana bana. Unafaa kuua Wakenya 5,000 kila siku. We are just demanding accountability. Jinsi ambavyo mali yetu yanatumika, jinsi ambavyo deni ambalo lilikuwa limeomba limetumika. National Debt Audit. Sasa tukitaka hayo tunaambiwa kwamba tutauawa. Now, if the leaders of this country mean good for citizens, let them arrest this idiot. Let them immediately arrest this idiot of Dadaab MP, Farah Maalim. He is an idiot for advocating Gen Zs to be killed. What is your take, ladies and gentlemen? Are we supposed to be killed for only demanding accountability, for only demanding good things for our country? God bless you. Let's meet to the next video.